Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa na ametupa neema tuje tuseme nawe. Kumbuka nilikwambia siku moja kwamba kwa wakati ambao sijajua bado utaisha lini, lakini niko Mbeya kwa babangu kuendelea kuzidi kupokea vile vilivyonifanya niwe hivi nilivyo. Ninaamini kuwa mtu mmoja kati ya watu, kuwa mmoja kati ya watu ambao watavaa picha ambayo anaelezea. Lakini leo niko na ndugu yangu katika Kristo, lakini pia ni mtu ambaye tumefahamiana toka muda mrefu na amekuwa na namna nyingi za kuona mimi nikiwa kwenye hatua mbalimbali. Wako baadhi ya watu huwa wakiniona naongelea vitu kadha wa kadha, wanaweza wakawa nadhani kwamba huenda ni kiumbe ambaye labda alizaliwa kwenye hali hiyo au tayari alishakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanasema anajihesabia haki na vitu kama hivyo. Lakini huyu ndugu ni mmoja kati ya mtu ambaye ana shuhuda nyingi za mimi nilivyokuwa. Lakini leo sikutaka awepo hapa mbele yako kuongea ushuhuda wangu, kwa kuwa nimekuwa na mazingira na maeneo mengi ya kuongea huu ushuhuda na kueleza, kuchambua kwa undani. Ila huyu ndugu tulisoma naye shule moja, ilikuwa inaitwa Wino Sekondari, iko Ruvuma Songea Vijijini, tarafa Madaba wakati ule. Sasa hivi Madaba ni wilaya au tuseme ni jimbo linalojitegemea. Sasa kwa sehemu kubwa tuliona kiwango ambacho shule zinachangia kutengeneza na kuharibu watu. Kwa sehemu kubwa tuliona, na hata tunapokuja kusema hivi sio kasema bwana nyie ni kwa sababu labda mlishindwa. Hapana, turudi kwenye uhalisia kwamba mada ambayo kiujumla tunataka tuichambue kidogo kwa ufupi sana leo ni kwamba shule tulizonazo Tanzania na Afrika zimejenga jamii na zimebomoa jamii kwa kiwango gani? Hatupingani na kinachoitwa elimu, lakini je, tulichonacho Afrika ni elimu au ni kitu cha aina gani? Kwa ufupi, niongee tu kwa ufupi yale ambayo mimi niliyaona nikiwa shule. Nilisoma primary kidogo, ilikuwa iko kijijini, mazingira kama hayo ambayo hayakuwa na vurugu sana. Nilipoenda sekondari nikashuhudia wanafunzi wana mahusiano kwa wanafunzi wenzao, wanazini, wanapeana mimba, wanafukuzwa shule, walimu wanazini na wanafunzi, walimu wanawapa mimba wanafunzi na vitu vingine vingi mithili ya hivyo. Hali kadhalika tabia nyingi kama za kupiga punyeto, yani kujizini, tabia nyingi za umalaya, kwa sababu pale shule pamoja na kwamba ilikuwa iko kijijini, ila kuna wanafunzi walikuwa wanatoroka wanaenda kujiuza, wanaenda kuzini na vijana hata mapolini na vitu vingine mithili ya hivyo. Kwa shule au vyuo vikuu vilivyoko mijini, basi kuna tabia za uzinzi, ukahaba na vitu kama hivyo. Nilikuwa namsikiliza madam mmoja ambaye alikuwa anaelezea maisha yalivyo chuo kikuu cha UDOM, akawa anaelezea mambo ya usagaji na ushoga, mambo mengine mengi kama hayo. Turudi kwenye uhalisia, tuache mitazamo tuliyodanganywa na wazungu. Shule zetu za Kiafrika zimetengeneza watoto sana au zimeharibu watoto sana zaidi ya kuwatengeneza. Mimi hayo ni machache ambayo niliyaona katika shule. Neno la Mungu linasema mkamate sana elimu. Katika Mithali 13:4-13 anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Lakini hapa chini anasema mshike, maana yeye ni uzima wako. Manake iko elimu ambayo Sulemani alikuwa anaizungumzia katika Mithali, yenyewe inaweza kuwa uzima. Sasa je, elimu tulizonazo zimegeuka uzima au zimegeuka mauti kwa watu? Zimetengeneza au zimeharibu sana watu? Je, zimetengeneza watu wenye mafanikio, wenye manufaa, wenye tija kwenye jamii, au zimetengeneza watu wenye hasara, wenye ambao ni mzigo tegemezi, wakirudi nyumbani hakuna wanaloweza kufanya, wanakula tu kwa mzazi? Elimu tulizo nazo zimetengeneza watu wa aina gani? Kwa sababu mwisho yote Elimu kama elimu sio tu ile ya darasani. Mungu katika Isaya 48:17 anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Ukishasikia kufundishwa, manake ile elimu. Kujifunza ni kupata ujuzi wa jambo fulani, ndio kujifunza. Kitu chochote unachojifunza ni elimu. Ni elimu. Hata kama uovu nao una elimu yake, unakujifunza kile kitu uovu tunafanyaje. Sasa elimu tulizonazo Afrika au Tanzania, je, zimekuwa ni elimu kweli za faida au zimekuwa ni elimu za hasara? Ongea mawili matatu unachokifahamu wewe kuhusu elimu uliokutana nayo, kwa kuwa mimi kidogo nimekutana na hayo, huenda kwa sababu kuna mazingira maisha machache niliyopita nimekutana na hayo. Unaona nini kuhusu elimu zetu, au kwa wewe kama ungekuwa na kwa mfano na mapendekezo gani? Sababu kuna watu mpaka sasa bado wana imani na wanaamini hivyo kwamba ni moja kati ya kitu cha msingi. Unaweza ukaongea mawili matatu.
Amina, nashukuru sana kwa hii nafasi.
Naam.
Kwa elimu za Tanzania na Afrika kwa ujumla, kiuhalisia kabisa sio elimu ambazo zinalenga kumnufaisha Mtanzania au Mwafrika mwenyewe. Kwa sababu mifumo hii ya elimu imeletwa na wazungu.
Naam.
Sio kwamba Watanzania au Afrika wenyewe ndio wameitengeneza hii mifumo. Kwa sababu ukiangalia vitu vingi ambavyo watoto wanasoma shule au tulivyovisoma shule, yani unakuta ni watu wazungu au watu wengine ambao sio Watanzania ambao wamevibuni vile vitu au waliviandika kwenye vitabu kisha wanaleta kwetu sisi wa Afrika tuweze kuvisoma.
Kwa mfano ukisema imelenga kuwanufaisha wazungu kivipi?
Ndiyo.
Kwa sababu mwingine anaweza kawa hana uelewa, hajawahi kwenda shule, lazima umnyumbulie kivipi inataka kumnufaisha mzungu.
Naam, nashukuru. Elimu hizi zinalenga kumnufaisha mzungu kwa sababu mojawapo hii kwamba elimu wanazozileta sisi ili tusome sisi hazina manufaa moja kwa moja kwetu, kwamba unavisoma vitu ambavyo wao wanavitenda ili sasa akili zetu sisi zisiwe na uwezo wa kuvumbua vitu vipya. Sasa hapo lazima tutakuwa tegemezi kwao, kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tungekuwa na uwezo wa kuvitengeneza kwa fahamu zetu, kwa akili zetu, tutavitaka kwao. Na pia kwa kudhoofika kwa fahamu zetu na akili zetu, basi watazidi kututawala sana na kutuchukulia mali zetu na kuzidi kutunyonya katika vitu vingi. Sasa kwa njia ya elimu, na sio elimu tu, na vitu vingine, na dini na siasa, lakini kwa leo tunazungumzia elimu. Sasa elimu ina lengo la kuwanufaisha wazungu kwa sura kama hiyo, ili kwamba wazidi kutunyonya kwa fahamu zetu kuto kuelewa au kuto kukua kuweza kuvivumbua vitu ambavyo vitatunufaisha sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa elimu za Afrika au za Tanzania, nikizungumza kwa Tanzania kwa sababu sisi tuko Tanzania hapa, kwa elimu za Tanzania ziko kwa sura hiyo, hazina manufaa ya moja kwa moja kwa Mtanzania mwenyewe, kwa sababu vitu vingi ambavyo tutaenda kuvisoma shule, kwa mfano kwenye masomo ya Kiswahili kuna vitu vinaitwa nomino, vitenzi, vihisishi. Sasa vitu kama hivyo havina manufaa ya moja kwa moja kwa mtu anavisoma, kwa sababu utasoma kwa mfano kitenzi, kwa mfano katika sentensi mama anakula, hilo neno anakula ni kitenzi. Sasa hilo neno mtoto toka anakuwa analisikia na analizungumza. Sasa unapoenda shuleni unaanza kulisoma neno hilo, halina manufaa ili hali unalijua. Na watoto wakitoka hapo wanaenda kusoma vyuo, kwenye vyuo huko ndo kuna uharibifu zaidi. Kwa sababu kwa mfano mimi wakati nasoma nikiwa primary darasa la 6 nilianza kujizini, jambo ambalo liliniathiri sana katika maisha yangu, na sababu kubwa ni hizi hizi shule nikiwa primary. Kwa sababu pale unakuta unafundishwa masomo kwamba ili usiweze kufanya zinaa ukasababisha mimba kwa binti, basi unaweza unaweza kutumia njia ya kujiridhisha mwenyewe, mojawapo ni ya kujizini. Sasa jambo kama hilo mtoto anafundishwa. Je, huyu mtoto wa Kitanzania tunamjenga aje kujenga taifa imara la kesho au tunazidi kumharibu? Kwa hiyo kwa machache hayo, elimu ya kwa mimi naona elimu haina manufaa kwa Tanzania. Haina manufaa, inasababisha hasara sio faida.
Okay, niwaambie tu watu wa Mungu kwamba jambo moja mnalotakiwa mfahamu ni kwamba hapa tulipo ni mateka. Kuna baadhi ya watu nimewaambia na nitazidi kuambia mara nyingi sana. Nitazidi kuambia mara nyingi sana kwa lugha kadha wa kadha kwa kadri nitakavyopata nafasi, kwamba hapa tulipo ni mateka.
Na ni vema tukubali angetokea mtu ambaye ataikomboa Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla, lakini hasa ni Tanzania na kipande kikubwa cha nchi za Afrika. Wengi wetu wanaumia, wachache wanafaidika. Kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu hatuna faida nayo hata kidogo, ila kuna wachache sana wanafaidika. Kwa kuwa wao wanafaidika na sio wengine tunaingia kwenye mkumbo huo, na wao wanatumia ule wingi wa watu kufanya mambo hayo. Kwa hiyo jambo moja ambalo nimekuwa nikilisema ni kwamba ombea Tanzania, lakini kuna mawili. Niliwahi sema kwamba sisi tunaweza kuondolewa kwa sababu ya maisha ya haki na kukemea uovu, lakini jambo la pili tunaweza tukabaki na Mungu na haki yake vikatawala nchi hii. Ikiwa itatokea hivyo, basi wejua kwamba kipande kikubwa cha Waafrika tuliopo sasa tunaumia, ila wako wachache wenye manufaa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunaongea haya ili kukujuza kwamba wakati fulani tutakapokuwa na Tanzania ya kwetu wenyewe huru, sababu sasa hivi tuna Tanzania yenye flag independence, yani tuna Tanzania yenye uhuru wa bendera, lakini bado inafanya mambo kukomlishwa. Ndio maana unasikia mambo ya ushoga, kuna kiongozi anayeongea si kana kwamba si ni wajinga kivyo Tanzania na wajinga. Hapana, katika uhalisia tunajua kwamba kunaweza kuwa kuna mambo ambayo inaweza ikawa anaendelea kwa namna moja au nyingine, na mambo haya yakawa yametufikisha hapa kwenye namna ambazo hata mambo ya ushoga hakuna anaweza akaongelea. Lakini yote katika yote, jambo tunaweza kusema ni kwamba mwe mnafahamu, tukiwa na Tanzania yetu huru, hii tulionayo si elimu.
Sio elimu.
Kwa hiyo elimu yote tatakiwa ifutwe, tuanze upya. Hakuna aliyewahi kusoma.
No.
Akina Mo Dewji na akina Bakhresa wataandika vitabu vya biashara,
Ndio.
waliofanikiwa kwenye kilimo wataandika vitabu vya kilimo,
No.
na tutakuwa tunaenda kusoma kwenye mashamba yao au kwenye viwanda vyao. Lakini elimu ambayo mtu anafundisha jinsi ya kulima nyanya, hajawahi kulima, kushika bomba hajui, kuchanganya dawa hajui, huyo hafai kuwa mwalimu. Kila mwalimu anatakiwa aonyeshe amelima wapi, hicho anachosema, jinsi ya kuanzisha kiwanda, ameanzisha wapi, kimefanikiwa kwa kiwango gani. Huo ndio ubinadamu na huyo ndio mtu halisi. Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe. Tutakujia wakati mwingine, au nitakujia wakati mwingine nikiwa na title nyingine yenye lengo ya kuzidi kukujenga zaidi katika Kristo Yesu. Bwana azidi kuwa pamoja nawe. Amen.
Amen.